Mtazamaji wa Rans TV Online. Sasa hivi tuko Morogoro na moja kati ya vitu ambavyo tunavifanya ni kuhakikisha kwamba tunatembelea wajasiriamali wa machinga sehemu zote ambazo wanaendelea na shughuli zao za kulijenga taifa. Sasa hivi tupo katika soko kuu la Chief Kingalu na hapa tumekuja kufanya mambo mawili tu, ambapo jambo la kwanza ni kuja kupiga story na wamachinga ambao wanaendelea na biashara. Wamekabidhiwa maeneo yao na shughuli zinaendelea kama kawaida. Kama unavyoona watu ni wengi, movement zimekuwa ni nyingi sana. Nimekutana na mmoja kati ya wamachinga maarufu sana Morogoro. Yeye atatuambia tangu ameleta biashara yake hapa na ameanza kufanya biashara katika soko hili la Chief Kingalu, changamoto zipi amekutana nazo na je, biashara imekuwa ni nzuri tofauti na mwanzo ambapo walikuwa wakifanya kule ama ni la? Tutamfahamu kwanza kwa majina anaitwa nani na kisha tutakwenda kujuzana taratibu. Karibu brother, habari yako?
Salama.
Mimi naitwa Kelvin kutoka Rans TV Online na hapa dunia nzima inakutazama na wanatamani kujua wamachinga hususan kutoka Morogoro, namna ambavyo mlifanikiwa kwa kiasi kikubwa kwa kujipanga hapa na kufanya nyinyi mkawa kama mfano wa kuigwa kwa Tanzania nzima. Hebu kwanza tuambie, ulijisikiaje wewe kama mmoja wa machinga kuwa katika eneo hili?
Kama mimi katika mmojawapo wa machinga ambao nipo katika eneo hili, mimi kwanza najisikia faraja kwanza kuwa katika eneo hili, eneo ambalo lizuri, umeona eneo ambalo halina vumbi, eneo ambalo lipo vizuri. Kwa hiyo kwa mimi najisikia faraja kuja katika eneo hili. Yaani kuongelea katika mzunguko wa kibiashara katika eneo hili siwezi nikaongelea sana kwa sababu sio hatuna muda mrefu sana. Ila kwa jinsi inavyoonekana kwa watu, kwa sababu wanajua sasa hivi sisi tupo hapa, tunapatikanika hapa, nadhani Mwenyezi Mungu mwenyewe ataleta heri, kila kitu kitaenda sawa.
Okay, na ningependa kujua wewe kama wewe mmoja wa machinga ambao wanaendelea na shughuli zao za biashara katika soko hili la Chief Kingalu, una muda gani tangu umefika hapa?
Mimi tongea nimekuja hapa, mimi nilikuja tarehe kama 20 hivi.
Kwa maana una kama almost miezi miwili ama mwezi mmoja.
Kama mwezi sijui au wiki kadhaa, sijajua, yani sijapiga hesabu.
Okay, na labda nikuulize swali, unaionaje serikali yetu hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 6 chini ya rais wetu Samia Suluhu Hassan, namna ambavyo inaendelea kuwa karibu na wafanyabiashara hususan wadogo wadogo, nikiwa namaanisha wa machinga na mama ntilie na wengine wengi, waionaje serikali?
Kwa mimi hapa navyoona, yani sasa hivi kwanza tutaheshimika sana. Kwa sababu tulivyokuwa tunafanya biashara kama mimi hapa vile tulikuwa tunafanya biashara pale barabarani, sawa na jinsi ambavyo tunakuja kufanya biashara hapa. Yani ni kitu ambayo mtu yani ataheshimu biashara yangu, na mimi mwenyewe nitakuwa na talenti kubwa sana ya kusema na nilivyokuja hapa ndabidi nifanye biashara kusudi nifike mbali zaidi. Umeona? Ni tofauti ambavyo na vile ambavyo nilivyokuwepo pale barabarani na jinsi hapa nitapokuwepo hapa. Umeona? Kwa hapa nitapokuwepo hapa, kwanza serikali najua itakuwa karibu zaidi na mimi, maanake biashara zangu nitafanya kwa uhuru zaidi, tofauti na vile nilivyokuwa pale barabarani. Unaona, na sasa hizi nilivyokuwa hapa, naona hapa nitafanya biashara yangu kwa uhuru, nitafanya biashara yangu kwa kujiachia, kwa sababu serikali nitakuwa nipo karibu naye na maisha yangu najua kile ambacho kipo katika ndoto zangu nadhani naweza nikakitimiza katika mazingira ambapo nipo sasa hivi.
Na ni changamoto gani ambayo wewe kama wewe umekutana nazo hapa tangu ulipoanza kufanya biashara katika eneo hili la soko la Chief Kingalu? Changamoto zipi?
Yani changamoto siwezi nikaongelea kusema kuna changamoto ambayo yote nimekutana naye katika mazingira haya. Siwezi nikaongelea changamoto yoyote.
Changamoto ina maana hakuna.
Mimi kwangu mimi changamoto hakuna, kwa sababu niongee kitu ambacho kile cha kweli. Siwezi nikasema kuna changamoto moja mbili tatu ambacho sio kweli.
Unatoa neno lipi kwa serikali yetu ya mkoa wa Morogoro kwa kushughulikia hili mpaka wa machinga? Sasa mnaheshimika na mmetengenezewa sehemu yenu ambayo kila Mtanzania na imani akifika Morogoro anajua kabisa kwamba wamachinga Morogoro wamekuwa ni mfano wa kuigwa. Imefanyika jambo fulani ambalo limekuwa ni jambo Liliweza kuwafanya wamachinga sasa wameonekana sio wauni kama ambavyo zamani watu walikuwa wakichukua kwamba machinga ni mtu tu ni muuni, amechukua vitu anatembeza na kwenda hivi. Neno lipi moja tu ambao unaweza ukalitoa kwa Mheshimiwa Rais na hata na Watanzania wote ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Rans TV Online?
Yani neno langu mimi ni neno moja kusema sisi hatuna kikubwa zaidi cha kusema kuongea. Zaidi tunaishukuru serikali yetu ya Morogoro, umeona, na kupitia nani mkuu wa wilaya wetu ambaye amesimamia zoezi hili mpaka limekamilika. Ni jambo la kumshukuru Mungu, amesimamia vizuri. Hakuna mtu yoyote ambaye analalamika kuhusu kuwa na tofauti yoyote. Ni jambo la kumshukuru Mungu na kumshukuru sana mkuu wa wilaya wetu na viongozi wote ambao wapo katika mkoa wetu wa Morogoro.
Asante sana. Mimi kwa mfano naweza nikawa kama ni moja ya wateja na mvutiwa na moja ya bidhaa ambazo unazo hapa. Kwa mfano nataka karai kama hili la kukangia maandazi ama viazi, hili inapatikana kwa shilingi ngapi?
Yani ukipiga mahesabu kwa karai hilo hapo ambalo ili naliuza hapa, ili mimi nauza kwa, yani ukizungumzia, yani kwa sababu
Naona kama una sita, yani una bei mbili, una bei ya watu wa maisha ya kawaida na una bei ya matajiri.
bei yangu kama hii hapa nauza shilingi 10,000 kwa bei
Shilingi 10,000. Hii ni bei ya kawaida kabisa.
ya kawaida kabisa, kila mmoja ananunua, na simuuzii mtu wa fulani wala simuuzii mimi, nauza bei kwa vile ambavyo inatakiwa kila mmoja apate na maisha yaendelee.
Asante sana. Na kwa mfano sahani na mabakuli kama hivi inakuwa ni kama bei gani? Mfano mimi ni mteja na mauliza sasa, na kuna watu ambao wanatazama sasa hivi wanataka kujua pale soko la Chief Kingalu kwa yule machinga ambayo yuko meza ya kwanza kabisa anauza vyombo vya majumbani, sahani hizi na mabakuli
Yani kama unajua hivi ni vyombo, umeona kama hivi ni vyombo, hivi vyombo kama hivi sahani zina kama hizi hapa nauza 4,000, kama hii hapa nauza 5,000, umeona kuna tofauti.
hapo 5,000 ni sahani peke yake.
Hii sahani peke yake tofauti na, yani kila kitu kina utofauti wake. Hata mwenyewe mteja anapokuja hapa anajua, umeona.
Okay,
Kwa hiyo hata mwenyewe unadhani ndugu mtangazaji, unajua kila kitu kina thamani yake.
asante sana na nimefurahi sana kuweza kutembelea hapa na tumejua namna ambavyo mnaendelea na biashara zenu hizi na namna ambavyo mnaishukuru serikali kwa namna moja ama nyingine kutokana na vile ambavyo wameamua kuwa karibu na nyinyi wamachinga. Mimi niseme sina la ziada na kushukuru sana.
Na mimi nashukuru sana, nashukuru wote machinga wenzangu ambao tupo hapa, tunabidi tufanye kazi, maisha yaendelee.
Asante sana. Na mpenzi mtazamaji wa Rans TV Online, kama ambavyo umeweza kusikia nikizungumza na moja kati ya wamachinga ambao wanafanya biashara katika eneo hili la soko la Chief Kingalu. Bado tunaendelea. Wamachinga ni wengi sana. Tunajaribu kupita meza hadi meza ili tupate kuzungumza na wamachinga wote, watuambie maendeleo ya biashara zao na wakati wameletwa hapa sasa hivi na kipindi cha nyuma wakati bado hawajaletwa wakiwa katika yale maeneo ambayo walikuwa. Tofauti ni nini? Tumemsikia huyu machinga wa kwanza kabisa, huyu ni mtaalamu wa kuuza vyombo vya majumbani, ametueleza kwa kina, na sasa tunaelekea kwa machinga wengine watatuambia. Mimi naitwa Calvin kutoka Rans TV Online. Check it out.